Asanteni sana. Jana nimetoa dokezo kidogo kwa bwana mmoja ambaye anajiita Abu Halima, anasema yeye ni alim, amesoma na elimu. Na kwanza mimi nampenda kwa sababu katika hoja zake anavyojibu hana jaziba, hana matusi. Kwanza hilo pongezi. Wengi wamekuwa na jaziba na matusi, ndio maana unaona wengi hata wanakataa mpaka vitabu. Abu Halima hajakataa kitabu, amekubali. Lakini sasa katika swali nililoliuliza jana, Abu Halima hakujibu. Maana kwanza nilimkosoa akasema hivi, angependa kumlaani shetani, eh? Lakini sasa unashindwa unamlaani shetani kivipi? Yaani ina maana wewe unampinga mpaka mtume wako Muhammad. Maana Muhammad kwenye hadithi inaitwa Aswadiqul Amin, juzuu ya 2 na 3, juzuu ya 3 na ya 4, Aswadiqul Amin, hadithi ya 1000. Mnaambiwa Waislamu msimtukane wala kumlaani shetani. Wewe unakuja kumlaani shetani, umempinga Muhammad. Hilo la kwanza. Ya pili, swali nililoliuliza siku ya jana lilikuwa based katika hadithi katika kitabu kinaitwa Asili ya Majini ukurasa wa 20, ambayo inasema kwa kunukuu, ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Kwa hiyo shetani yule ambaye alikuwa na Adam katika bustani ya Edeni, ambaye alimdanganya Adam na Hawa huko katika kipindi kile, huyo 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 shetani ndiye amekuja kusilimishwa na Muhammad kulingana na kitabu, sio maneno yangu. Sasa swali likawa, unakubali kwamba shetani yule ni ndugu yako kulingana na vitabu? Lakini mwalimu alipokuja maskini kapiga mikwara, kaenda kando, kapita kule kando, wewe sijui unajua hata binadamu sijui anaweza kuwa mashetani. Mimi sikuuliza binadamu, nimekuuliza shetani aliyesilimishwa na Muhammad. Maana hata ukisoma kitabu kinaitwa Mishkatul Masabih, Muhammad anasema shetani wake, maana alimsilimisha. Sasa amkatazi kufanya mazuri, bali anamwambia afanye mazuri tu. Yaani shetani ni kiumbe ambacho ni cha ajabu, kimeingia katika maisha ya Waislamu, kinawadanganya kila wakati, Waislamu wanaweweseka kila wakati. Kwa hivyo shekhe, bado una kazi ya kufanya, maana bado tuko pale pale, hoja hujajibu, bado nakusubiri hapa katika kusikiliza yale ambayo utakayozungumza. Lakini nimekupongeza maana huna matusi. Hilo Abu Halima nimekupongeza kwa sababu huna matusi, lakini rudi kwa vitabu.
Okay brother, nashukuru sana katika majibu yangu ya kwanza kwako nilikwambia swali lako halijakaa vizuri na inaonekana unaelezea kitu ambacho ukifahamu. Sasa umekuja kurudia rudia yale yale, lakini angalau umerekebisha kidogo swali kama nilivyotaka. Umerekebisha swali kwa sababu this time umemtaja Ibilisi. Sasa kama unamaanisha Mtume alimsilimisha Ibilisi, Ibilisi ndio shetani wa kwanza kabisa, na huyu Ibilisi hasilimishiki kwa sababu Qur'ani inatuambia alilaaniwa tangu enzi hizo za Adamu, akalaaniwa na laana yake ni mpaka siku ya Kiyama, mpaka kitu kikawa kimekuja kwenye verses za Qur'an, ina maana hicho hakitabadilika. Kwa hiyo yule hawezi kusilimishika. Sasa ninachotaka kukwambia ni kwamba ndugu yangu, Ibilisi ni proper noun, shetani ni common noun. Yaani mtu yeyote ambaye kasoma primary hata darasa la 4 anaelewa proper noun ni nini na common noun ni nini. Proper noun ni jina halisi maalum la mtu fulani au mahala fulani au kitu fulani. Common noun ni ile ambalo watu wanashare. Kwa hiyo sasa ukisema Ibilisi ndio yule aliyelaaniwa, hasilimishiki huyo. Huyo hasilimishiki. Lakini mashetani ni wale sasa ambao wamekuja kumsapoti Ibilisi. Hao ndio binadamu wamo na majini wamo, kama ambavyo nilikusomea katika Qur'ani sura ya 6 aya ya 112 ambayo ni Surati Al-An'am. Al-An'am 112 nasema, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal-jinni yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wama yaftarun. Na vivyo hivyo tumemfanyia kila nabii maadui mashetani ambao ni watu na majini. Hao maadui ni mashetani, na katika hao mashetani kuna watu na majini, wakipeana wao kwa wao maneno kupambapamba.
Na lau Mola wako angetaka wasingefanya hayo, basi waache na wanayozua. Na nikakwambia kama mashetani wangekuwa hawapo, manabii wasingekuwa na haja ya kuja. Sasa nani angepotoka? Kwa hiyo ina maana manabii walikuja kwa ajili ya kuwakinga watu wasimfuate shetani, na wale waliogeuka kuwa mashetani kumfuata Ibilisi nao ikiwezekana wasilimishwe, na hawa ndio waliosilimishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tatizo lako ni kukubali kwamba mashetani ukimtoa Ibilisi yanaweza yakaamini, yani yakatoka kwenye ushetani na yakawa waumini. Lakini hili unalo hata katika Biblia yako. Ukisoma Yakobo 2:19, mashetani waliamini, mashetani waliamini. Soma vizuri hiyo Yakobo 2:19, utakuta imeandikwa, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani pia waamini na kutetemeka. Tena mashetani wanaamini na kutetemeka. Unaweza wakuta lishetani limemshinda hata binadamu kwa kuamini. Kwa hiyo hawa wanaweza wakaamini, na hawa ndio waliowasilimisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa wewe unataka kumpa mtume sifa ambayo bahati mbaya hakubahatika kuipata. Yaani laiti angeweza kulisilimisha libaba la mashetani, yani Ibilisi, angepata sifa kubwa sana, hata wewe ungemshangilia. Kwa sababu gani hata wewe ungemshangilia? Kwa sababu huyu Ibilisi alimsumbua hadi Mungu wako. Wewe unang'ang'ania kwamba Yesu ni Mungu tena aliyeumba. Ibilisi huyu alimsumbua. Nikuonyeshe Mungu wako alivyosumbuliwa na Ibilisi. Unaanza Mathayo 4:1. Kisha Yesu aliongozwa na Roho hadi jangwani. Yaani Yesu Mungu wako kuna anayemuongoza anaitwa Roho, ili ajaribiwe na Ibilisi. Mungu wako anapigwa testi na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Yaani Mungu wako alikuwa anakula kama binadamu wengine, ila siku hiyo kwa sababu alikuwa anaenda kupiga testi ya Ibilisi ikabidi afunge. Sijui alikuwa anafunga ili sababu apewe na nani. Mjaribu au mshawishi akamjia akamwambia. Sasa hapa mjaribu au mshawishi ndio yule Ibilisi, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Anamtesti. Naye akajibu, Mungu wako huyo anamjibu Ibilisi akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Mungu wako anachukuliwa tuna Ibilisi, twende huku, huyo anaenda. Akaenda akawekwa juu ya kinara cha hekalu, sijui alieneaje pale kama ni Mungu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Kwa hiyo kumbe kuna malaika wengine wanatumwa na mwingine huko, sijui nani asiyekuwa Mungu wako. Mungu wako anatumiwa malaika hapa waje wamkomboe, lakini naye akashtukia dili. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Sasa sijui Bwana Mungu gani ambaye Yesu anamwambia Ibilisi asimjaribu. Ni huyu Mungu wako au ni mwingine? Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki au falme zote za ulimwengu na fahari zake. Mungu wako huyo anachukuliwa sasa. Katoka kule kwenye mnara kule, huyo twenzetu mpaka mlimani juu. Pale mlimani wakawa wanaona falme zote za ulimwengu. Sasa huu ulimwengu alioumba Mungu wako, unasema Yesu ndio kaumba, yeye alikuwa hajui, anaonyeshwa sasa na Ibilisi. Njoo mwanangu huku uone. Katika sura ya 9 akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ibilisi anamwambia Mungu wako, unaona ufalme wote huu, wote haya na fahari zake hizi, ukinisujudia tu nakupa hivi. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Ibilisi anamwambia Mungu wako, nisujudie mimi. Mungu wako anamwambia, niliyoamrishwa ni kumsujudia Mungu na nimwabudu yeye peke yake. Sijui Mungu yupi tena ambaye Mungu wako angemsujudia na kumwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo sasa unaona hapa mambo ya kujikanganya kanganya, msingi wa imani yako mbovu, na si Wakristo wote wanaoamini kwamba Yesu ni Mungu, ni wewe. Kwa hiyo kama uko kwenye mikakati ya kuwaita watu kwenye Ukristo, yaani wewe sasa ndio ile distance ya watu kuingia kwenye Ukristo unaiongeza, maana yake mtu atajifikiria, hii huyu jamaa hizi story anazozileta hapa hivi zinaingia akilini? Yaani wewe ndio unawafukuza watu sasa wasiingie kabisa.